Wakati na muda huu namkaribisha mchungaji mwenyeji wa hapa Mabira haje ili aweze kumkaribisha Baba Askofu kwa ajili ya kutuhudumia katika neno. Mchungaji mwenyeji, karibu sana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Mchungaji Linus Beyanga wa kanisa hili la Kanani. Baada ya kusema hayo, wangapi wako tayari kumpokea? Haleluya. Mlikuwa mnasema sio yeye, hawezi kuja. Sasa amekuja mwenyewe. Na anapopanda katika madhabahu hii, hebu sogea sogea, kwa sababu moto wa Bwana unakwenda kuwaka. Na wale ambao wamekuja ni wagonjwa, nataka nikuambie, hata kama mtu amefungwa na matatizo na mateso, ni lazima atapona tu. Mwangalie mwenzako, mwambie ni lazima utapona. Basi baada ya hapo ninamkaribisha Askofu Mkuu Robert Raphael. Karibu madhabahuni baba. Makofi anapokuja, vigelegele, vigelegele. Yesu, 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 Yesu.
Amen. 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 Anayesema nanyi ni Bishop Robert. Na nimekuja Mabira ingawa moto generator haijakaa sawa, lakini muda sio rafiki. Amen. Kwa kile mtakachokisikia, mkipata neema kusikia hicho, okota hicho. Kama umekaa mbali huwezi kusikia, basi atakayekuwa radhi kusikia ndio atakayepokea. Nimekuja na jambo moja tu. Mlikuwa mnasikia kwenye redio watu wanashuhudia. Labda mnafikiri wamesukwa, labda wamepewa pesa, labda miujiza inafanyika, ni nyoka, ni Freemason. Leo niko hapa. Nataka niombe wagonjwa wa Mabira hapa wapone hapa. Nataka wagonjwa mwakusanye hapa, ambao wamelala kwenye magodoro, wana vilema, muwalete hapa. Niombe hapa mbele ya macho yenu, mbele ya jua hili, bila maji wala mafuta, watu watembee hapa, washuhudie hapa. Kwa hiyo wale walikuwa wanazungumza habari ya nyoka na pete, niko hapa mimi ndio Askofu Robert ninayezungumza kwenye redio. Mikono yangu ndio hii hapa, sina pete, sina shanga, sina nyoka, nina jina la Yesu. Amen. Nitaomba tu muda mfupi hapa. Wachawi wote mlioko hapa, najua wachawi hawakosekani humu. Wachawi wako humu. Wengine wamekaa pembezoni pembezoni kwa mbali wasije wakadondoka, wanakaa kwenye kutakuta. Nikiomba hapa hata ukiwa kule utakula mweleka tu. We mchawi huwezi kumroga Mungu hata siku moja. Uchawi wako una kikomo. Huwezi kucheza na Yesu wewe. Mshike jirani yako mgambie we mrogi waga ulira. Tutaomba kwa jina la yale mtakayo yashika kuyatekenya yatalipukia hapo hapo. Ni bora uyachukue upenye kwenye uchochoro ukayatupe huko. Ukiyagusa tu unadondoka hapo hapo. Na wanakubeba wanakuleta hapa. Unaadhirika. Mshike tena ambaye mrogi wago ukakireki. Haleluya. Sasa wale waliokuwa wanatukana we, nimekuja mwenyewe hapa. Sema nisikie. Miujiza utaiona hapa, na nimekuja kuwaombea tu hapa. Nataka wagonjwa wapone, wasiosikia wasikie, vipofu waone, mabubu waseme. Amen. Kwa jina la hakuna maji wala mafuta. Sina gari ya maji hapa. Wala sikuja kuuza maji, nimekuja kutangaza ufalme wa Yesu. Tuko tayari kusikia? Tuko tayari kusikia? Tuinamishe vichwa vyetu. Yesu wa Nazareti, asante kwa sababu watu wa Mabira hawa watakuona wazi wazi.
Kama walivyokuwa na watu wa Kitwe, watu wakapona pale mbele ya macho yao. Yesu, watu wakuone hapa napo. Kazi za giza zishindwe, kazi za kichawi zishindwe. Kila aliyekuja kuroga mahali hapa, uchawi umrudie yeye na familia yake. Mahali hapa Yesu utawale, utamalaki. Kila aliye na hila ila imrudie mwenyewe. Aliyekuja na moyo safi akupokee, akapone, afunguliwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu tunalojifunza lina kichwa BWANA ANANUKA. Somo gani? BWANA ANANUKA. Tunapata maneno haya katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 11. Yohana 11 tunasoma mstari ule wa 47, samahani, mstari wa 38 mpaka mstari wa 44. Yohana 11 mstari wa 38 mpaka 44. Biblia inasema hivi: Basi Yesu aliyakiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Bwana? Mimi ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu. Tuseme wote, Lazaro njoo huku nje. Kwa sauti, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Sikiliza, tunaona hapa Lazaro amekufa. Sio amekufa tu, lakini amezikwa. Siku 4 zimepita. Sio kuzikwa tu, siku 4 zimepita. Wenzetu walipokuwa wanazika, hawakuwa wanazika kama sisi tunachimba chini, tunafukia na udongo. Wenzetu walikuwa wanaweka pango. Ukifa maiti inawekwa kwenye pango, alafu linawekwa jiwe kwenye mlango wa pango lile. Kwa hiyo ndio wanazika, wanakuacha mpaka unaoza mle, mpaka unabaki mifupa tu. Hatimaye unaishiria kabisa. Sasa Lazaro alipokufa alizikwa namna hiyo, wakamzika, lakini siku 4 zikapita, akanuka. Ukisogelea pango la mtu aliyekufa, kaburi la mtu aliyezikwa, ananuka, ananuka. Na Lazaro alikuwa kijana mzuri, mtanashati, lakini akifa anafanya nini?
Ananuka,
Mwanadamu ana asili ya kunuka. Tulipo sisi wanadamu tunanuka. Hata ukivaa suti kama hii unafanya nini?
unanuka,
Hata ungekuwa tajiri unafanya nini?
unanuka.
Hata ungekuwa na mamlaka ya kiserikali unafanya nini? Hata ungekuwa na pesa kiasi gani unanuka. Amen. Tumeumbwa katika hali ya kunuka. Sisi tumeumbwa katika hali ya uharibifu. Na ndio maana usipopata maji ya kuoga, usipopata maji ya kunawa, unanuka ukiwa unatembea. Ni kweli? Usipopiga mswaki unanuka. Hata sasa kuna watu wananuka. Mshike jina ambaye unanuka mbali yule ya. Unanuka. Unanuka. Ndio asili ya mwanadamu. Usipiga mswaki unanuka. Kwa hiyo unalazima wakati mwingine ujipulize marashi marashi walau unukie.
Upige mswaki walau usinukie, upake mafuta walau usifanye nini? Usinuke. Sasa Lazaro amekufa, ananuka. Yesu anaitwa, mtu amekufa. Anaitwa Yesu mtu akiwa mgonjwa. Yesu akuja mtu akiwa mgonjwa. Wakamsihi sana, akutokea. Akasubiri mpaka mtu akazikwa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wakakata tamaa. Kila mtu akarudi nyumbani kwake, wakasema Lazaro bye bye. Siku ya nne anaingia kwenye kijiji cha Mabira, kwenye kijiji kile husika, anakuta Lazaro anafanya nini?
Ananuka.
Ananuka. Hata watu wamekata tamaa wote kwamba haiwezekani tena yule basi. Kwa hiyo hata Martha alipokuja anamwambiaje Yesu? Kama ungelikuweko, kama ungeliwahi mapema kabla ya anaumwa hapo kweli, lakini saa hizi ananuka, too late, umechelewa sana. Labda tufanye mambo mengine, lakini sio swala la kumwombea. Haiwezekani. Kwa lugha nyingine maana yake haifanye nini? Haiwezekani. Lakini Yesu akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana njoo uone. Wakampeleka kwenye kaburi na harufu yake, watu wakamfuata kuzidi hawa, wanakwenda kutazama huyu mlokole huku makaburini anafanya nini? Hao watu wamechanganyikiwa. Hawa watu wanaenda kufanya nini makaburini? Ndugu zake Mariamu, jamii, majirani wote wakaenda makaburini. Wanamfuata Yesu kuona kuna nini. Wanafikiri Yesu anaenda kuona kaburi, anaenda kufanya hitima, anaenda kuangalia mwili wa marehemu. Amechelewa kama ilivyo leo, mtu akichelewa kuzika anapelekwa wapi?
Kaburini.
Muone kakako, muone mama yako, muone mdogo wako alipozikwa. Nao wakaenda kama desturi, ameenda wapi? Yesu alipofika kaburini, watu wakajaa. Akasema liondoeni jiwe. Watu wakasema anataka kufanya nini? Mbona anataka kutuletea harufu hapa? Kuna nini anataka kufanya? Anataka kumla? Anataka kumfanya nini? Wengine wakashika pua. Akasema liondoe jiwe. Amen. Liondoe Ondoa jiwe tu.
jiwe.
Watu wakasita sana, walisita. Mariamu akasita, Martha akasita. Wakakataa kuliondoa. Akasema, akarudia tena, liondoeni Jiwe.
jiwe.
Walipolitoa jiwe, harufu yote ikaja kwa watu. Wote wakanukiwa. Na Yesu alisubiri mpaka harufu imfikie kila mtu, ili akitoka kwenye mkutano asije akasema walimtoa mzima mzima. Ikabidi kila mtu aliyekuwa kwenye mkutano alifikiwa na harufu ya Lazaro anayenuka. Lakini wakabaki wameshika pua, wanataka kuona. Mshike jirani yako muulize, na wewe unataka kuona leo? Wanataka kuona. Wamechomoza kwenye madirisha, wanataka kufanya nini? Kuona. Sasa harufu wote ikawafikia. Hatimaye Yesu, angalia jambo gumu. Lazaro amelala mfu kabisa, watu wamekodoa macho. Akanyanyua mikono yake juu, akatazama mbinguni, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, siku zote unanisikia, lakini kwa ajili ya watu hawa nalisema haya. Lazaro, njoo nje. Anamuita mtu aliyekufa. Ghafla aliposema Lazaro njoo nje, harufu ikakata. Kila mtu akatoa mikono yake kwenye pua, anakodoa macho, yakabaki macho. Lazaro akajikusanya, harufu ikakata, damu ikachanganya, mishipa ikashikana. Lazaro akafumbua macho. Ndio. Ndio. Akamwambia, mfungueni, msogeze hapa. Mtoeni sanda. Amefungwa, ulikuwa unafungwa sanda. Sanda ni kitu kinachokuzongazonga. Kama tunavyozika mtu tunamzongazonga. Nyakati zile ilikuwa tofauti na sisi huku. Nyakati zile ulikuwa unazikwa na marehemu na vitu vina manukato, unazongwa zongwa na harufu ya manukato maiti nzima, ili kupunguza ukali wa harufu. Sasa akasema mtoeni hicho kilichomzongazonga. Wakamtoa. Fungueni kamba. Lazaro akasimama hali mzima mbele ya macho ya watu wote. Aliyekufa akatoka kwa maombi tu.
Hatuoni maji pale. Hatuoni mafuta pale. Hatuoni keki pale. Hatuoni matikiti maji. Yesu anasimama anasema, Lazaro njoo nje. Yule mtu anatoka nje. Hii ndio injili ambayo nimeileta Mabira mahali hapa. Nitaomba hapa saizi, hakuna maji, hakuna mafuta. Sasa hivi hapa wagonjwa watapona sasa hivi. Nataka mkodoe macho muone. Mnaopiga kelele ya muamini habari za Yesu, nataka muone kama kuna wagonjwa hapa sasa hivi wanatembea. Sasa hivi wanapona. Sasa hivi wanainuka. Watu wa kwetu wanasimama na miguu yao sawa sawa. Nimekwenda hapo Kitwe, watu walikuwa waamini, nikasema sogeeni, kulikuwa na watu kama hawa. Usifumbe macho, ninapoomba kodoa macho uone. Mwingine anasema mchungaji Robert ana nyoka, ana pete, ziko wapi? Nikamwambia kodoeni macho, nikiomba msifunge macho. Msije mkasema nimewarushia mafuta, sina mafuta. Kodoa macho kwa jina la Wakafunguliwa pale watu wa kwao. Mtawasikia kwenye vipindi vya redio vya Bishop Robert. Na watu wa Mabira hapa wa kwetu mtawasikia. Wala sileti mtu kushuhudia kutoka Kayanga, hapana, watu wa hapa wa kwenu. Je, kuna wagonjwa hapa? Kuna wagonjwa hapa? Maana nguvu ya Mungu inaendana na wagonjwa. Kama wagonjwa hakuna, huwezi kuona miujiza ya Yesu. Waweko wagonjwa. Amen. Mkamuone Yesu aliyewaumba atakalolifanya hapa katika jina la Yesu. Mshike jirani yako muulize, unaamini leo unaenda kupona? Mgeukie aliye nyuma yako muulize, unaamini leo unaenda kubarikiwa? Sasa hivi naomba unaenda kubarikiwa. Biashara zako zote Mungu anaziinua leo. Ninaomba hapa, nimekuja kuibariki Mabira.
Amina.
Sikuja kulani mtu, nimekuja kuwabariki watu. Mnalala mnaota ndoto chafu, nimekuja kuwakomboa kwa jina la Yesu. Wachawi wamelala wanatusumbua. Wako wengine wanafanya biashara kwa kumtumaini Mungu, lakini wako watu wanafanya biashara kwa kutumaini waganga. Wamezindika mailizi yao, wameweka vichwa vya paka kwenye maduka yao, wameua watoto wao na wake zao kwa ajili ya kupata pesa. Ukifunga duka, yeye anaogea kwenye duka lako akiwa uchi. Nataka zile laana alizoziachia kwako leo tunafungua hizo laana kwa jina la Yesu. Utauza, utatoka kwenye nyanya utajenga nyumba. Utatoka kwenye kuuza bonda utajenga nyumba. Utatoka kuwa hali ya chini utakwenda juu. Kile kifungo alichokufunga wachawi kinafunguliwa leo. Mshike mkono tena jirani yako muulize, leo naamini unaenda kupokea? Utashangaa baada ya kuondoka kwangu umefunguka kabisa. Waliokuwa wamekufunga wale watashangaa. Maana Yesu amenituma Mabira niwabariki. Amen. Sikiliza, Lazaro amekufa siku ngapi?
Siku nne.
Siku nne. Yesu alimfufua siku ngapi?
Dakika.
Umekosea. Alimfungua siku ngapi?
Sekunde.
Sekunde tu. Amen. Sekunde tu. Moja kwa moja kamfufua Lazaro akatoka nje. Unajua Biblia inasema, Biblia inazungumza ya kwamba tukiwa tunafanya dhambi tumekufa mbele za Mungu. Tukiwa tunaiba tumekufa mbele za Mungu. Tukiwa tunazini tumekufa mbele za Mungu. Tukiwa tunakula ugoro, tukiwa tunatukana tumekufa mbele za Mungu. Tunaonekana tuko hai lakini angalia Biblia inazungumza maneno haya katika Timotheo wa kwanza sura ya 5. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 6. Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Kama huwezi kujizuia juu ya pombe, juu ya mwanamke, umekufa. Unatembea lakini ni marehemu. Adamu alipofanya dhambi, Alionekana amekufa, lakini kimwili ungemwona yupo. Lakini kiroho alifanya nini? Alikata uhusiano wake na Mungu ukakosekana kabisa. Mwanzoni kabla ya dhambi kulikuwa na mawasiliano kati ya Adamu na Mungu. Kila siku jioni anaenda kwenye fellowship, wanaongea na Mungu, anarudi nyumbani. Lakini baada ya dhambi kukawa hakuna fellowship yoyote, kukawa hakuna uhusiano, akafa. Akaenda kwenye maovu, ugoro, sigara, mawigi, marasta, makorokoro, makeup. Wamekufa. Wako mbali kabisa na Mungu, hawana uhusiano tena na Mungu. Wakatoka. Kwa hiyo Adamu akaonekana amekufa mbele za Mungu. Mungu ndio akatengeneza njia ya Yesu aje tena kurudisha uhusiano. Akawa daraja kuvuka sisi kumwendea Mungu. Daraja ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Sasa leo ukiwa umevaa suti lakini unafanya dhambi mbele za Mungu umekufa. Ikiwa unaitwa Mkristo, una mshanga kubwa, una rosari kifuani, una kanisa lako kubwa, lakini kama unafanya dhambi umekufa mbele za Mungu. Ikiwa una dini bado unaiba, unazini, unatukana, umekufa mbele za Mungu. Hauna mahusiano na Mungu. Unaweza kuwa na mahusiano na kiongozi wako wa dini. Unaweza kuwa na jina limeandikwa kwenye kitabu cha kanisa, lakini kwenye kitabu cha Mungu haumo. Huwezi kwenda mbinguni na wigi na kali na marasta na kujichubua na makeup. Huwezi kwenda mbinguni ikiwa unafanya dhambi na ulevi. Huwezi. Togo bayo. Mshike jirani yako mbe togo bayo mwiguru. Nataka nikuambie iliyo kweli, sikuja kukuficha. Sitafuti pesa yako, nimekuja kutafuta roho yako. Amen. Wahubiri hawawezi kuwaambia kwa sababu anataka pesa zenu. Wengi ni manabii wa maji tu. Kama hapa ingekuwa nabii angeleta maji, angeleta mafuta. Nimetoka hapo Kitwe, mchungaji mmoja anasema, unaweza ukanywa pombe alafu ukaja kanisani, hakuna shida. Mungu anajua tatizo lako. Hao sio wahubiri hao. Wanatafuta hela. Wanafungua makanisa kama miradi. Hawawaambii watu habari ya kweli ya kwamba waende mbinguni. Yesu amekuja, ametukaribisha wote mbinguni. Na hivi unavyoona hivi dunia inakaribia kuisha. Yesu yuko malangoni. Anataka kila mtu aingie mbinguni. Na ndio maana amenituma Mabira hapa. Niwaambie, sogea kidogo, niwaambie ufalme wa Mungu umekaribia. Muokoke tuingie mbinguni. Ufalme wa Mungu umekaribia, muokoke muende mbinguni. Mkichelewa Mungu atafunga safina. Akishafunga hakuna namna kufungua tena. Watalia watu, shetani atachukua dunia, ataitawala kwa miaka 7. Ibilisi ana utawala wake 7 years. Good 7 years atatawala Ibilisi. Na watu wote watakaobaki baada ya kunyakuliwa kwa kanisa watapigwa chapa ya 666. Leo watu wanadanganywa kwamba corona hii iliyokuja ina chip ya 66. Chip haiko hivyo. Biblia inasema haitatoka hiyo namba mpaka kanisa liwe limenyakuliwa. Kwa hiyo leo corona ni kama ugonjwa mwingine tu. Kama ikitokea unataka kupiga chanjo ya corona, kapige upesi usife. Lakini leo manabii wa uongo wanaobashiri bashiri ujinga ujinga, corona msiende, msiende, mnapigwa 66. Hawajui kubashiri, hawajui chochote. Kazi ya kubashiri ni bahati nasibu. Ndio maana tusikae kwenye ndoto, kwenye ubashiri, tukae kwenye neno la Bwana katika jina la Yesu. Mtu anayecheza kamari anaweza kukosea, ni kitu cha kawaida tu. Anabahatisha, iko hapa, iko hapa. Anafikiri, anasema ngoja niweke hapa, analiwa. Amen. Anabashiri, ngoja leo niweke hapa, anapata. Ngoja niweke hapa, anabashiri, anapata. Analiwa. Ndivyo alivyo mtu yote anaitwa mbashiri. Kazi yake hana uhakika. Anabashabatisha, nimeona tufani jekundu linakuja, hali mbaya, corona hii imepigwa chipu na nini. Anakuta kumbe watu wote wamechanjwa, wako vizuri, endelea kudunda. Anasema nimekosea, akubali. Anaanza kubashiri mwingine tena. Sasa kaa kwenye neno, usiibiwe katika jina la Yesu. Kaa mahali ambapo neno linafundishwa, mahali ambapo injili inahubiriwa, mahali ambapo kweli inahubiriwa, upate nafasi ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Mahali ambapo utaambiwa, mama, ukishaokoka Huwezi kusema nimeokoka ukiwa unaweka wigi kichwani. Hakuna wokovu kama huo. Huwezi kusema nimeokoka ikiwa bado unachubua ngozi yako. Wewe ni mweusi, umepataje rangi nyeupe? Usoni mweupe, miguu meusi, enkokora zona hizi zikiragura bado. Unaweka nywele bandia, kaa na nywele zako. Kaa na sura yako. Leo shetani ameingiza vitu artificial. Kila mwanamke ana vitu artificial. Meno artificial, hizi nyuso wananyoa, wanaweka artificial, wanaweka matiti, wanapiga sindano, wanakuwa kama mapapai, makalio utafikiri madumu ya maji. Na kila kitu ni artificial tu. Sasa inakuwa shida kila mahali. Tumemwacha Mungu, tumetoka kwenye njia. Turudi kwenye njia. Turudi kwenye mstari. Kwa hiyo huwezi kusema nimeokoka kama wachungaji wako hawakwambii, wanataka hela yako, hawataki roho yako. Wachungaji wengi hawasemi kweli kwa sababu wanataka waumini wawape hela. Hapana, mchungaji uliotumwa na Mungu, waambie watu kweli hata kama unalala njaa. Hata kama waumini wote wataondoka, waache waende, sio waliokutuma hao. Mungu amekutuma waambie watu kweli. Huwezi kwenda mbinguni ukiwa na wake wawili. Mke mmoja, mume mpaka kifo. Huwezi kwenda mbinguni ukiwa na mke wa pili mahali. Kama umemkuta mke wa kwanza ndio halali, wewe mke wa pili unatakiwa kuondoka hapo. Nyinyi wanawake mnaingilia ndoa za watu, mnawapa wanawake shida. Watoto wao hawasomi, hawali, wewe unaonekana umependwa, umeolewa, utachomwa moto. Acha ndoa ya watu. Wengine naona wengine wamenuna, unanitazama. Ananitazama kwa jicho la usuda. Pole. Nimekuja kukuambia habari za ufalme wa Mungu. Mshike jirani yako mgambile mbagamba iwe. Na eiguru uko bayo. Amen. Uache ndoa ya watu. Tafuta mwanaume wako. Lakini kama uko kwenye ndoa ya pili, mchungaji akwambia anakupa uzee wa kanisa, unaitwa mzee wa kanisa kwa sababu unamnunulia suti. Mchungaji hana mbingu, bahati mbaya. Hana mbingu, naye anasubiri kuchomwa ama aingie mbinguni. Kwa hiyo lazima ulisikie neno, sio swala la mchungaji kaniambia. Amen. Lazima imefika mahali inabidi tutoke kwenye makanisa, madhehebu yasiyofundisha kweli. Hatuna choice. Amen. Hatuna choice, maana tukijaribu kuwaambia hawataki. Tukijaribu kuwasaisha njia ni hawataki. Sasa dawa ni kuwaachia majengo yao na kuitafuta iliyo kweli. Mwenye masikio, najua kauli hii watu hawezi kuipenda, wachungaji roho wa BWANA saga meno, lakini ndio ukweli wenyewe. Ama mbadilike mseme kweli watu wakae, ama muendelee kusema uongo watu wakimbie. Wagaulira. Wagaulira. Ukikataa kuokoka sasa, ukikosa mbingu huwezi kukosa jehanamu. Kabisa. Ukikosa mbingu huwezi ukaikosa jehanamu. Kwa hiyo kuna njia mbili tu. Nuhu alihubiri hivi, watu wakamsikiliza, wengine wakaingia, wengine wakakataa. Ni vizuri na wewe uliokuja hapa, ingia kwenye safina. Hali mbaya inaijia ulimwengu. Namba 666 iko kwenye maandalizi. Wanadamu wote siku zinazofuata katika utawala wa shetani kutakuwa na dini hii, fedha hii moja. Amen. Serikali hii, hakutakuwa na serikali nyingine, ni moja tu dunia nzima, dini moja. Sasa mpaka utengeneze kitu kiwe dini moja, kutakuwa na mauaji makali sana. Hebu jaribu kuwaza, labda itawale dini ya Kiislamu, alafu waambie Wakristo wote wawe Waislamu. Ni machinjo. Itawale Ukristo alafu waambie Waislamu wote wawe Wakristo. Lazima watapigania dini yao. Kwa hiyo kutakuwa na mauaji makubwa. Na ndipo wanadamu watapungua kutoka bilioni 8 wanaokisiwa kuwa mpaka watarudi kwenye kipimo cha shetani anachotaka. Biblia inasema kutakuwa na mifereji ya damu za watu. Kutakuwa hakuna kuzikana. Leo mtu akifa tutaenda kumzika. Kipindi hicho hakuna kuzika, kila mtu amefiwa.
Kila mtu kafiwa. Barabarani unapishana na maiti, unaruka maiti, unakimbia. Hakuna biashara, hakuna maduka, hakuna amani. Shetani akitawala anatawala kwa mkono wa chuma. Kimbieni leo mpone. Kimbieni leo muokoke. Yesu anawaokoa bure, hakuna gharama kuokoka. Hizi starehe unazoendekeza mpaka lini? Tangu lewe umelewa sana, nini umepata? Umezini sana, nini umepata? Wanawake wa kila aina unao wewe, nini umepata? Ni hasara tu. Tangu weke wigi na kali, umebadilika wapi? Uko vile vile, mambo ni yale yale, mambo yako yameharibika kuliko mwanzo. Toa manywele hayo, toa mikorogo hiyo. Ukitoka hapa nenda nyumbani kwako, chukua yale yote yanayokujichubua, yale mnahitaji yale madawa makali ya kujichubua, nenda katupe chooni. Alafu mwambie Mungu nisamee kwa kufanya haya, naamua nianze upya. Baki njia kuu, acha michepuko. Amen. Siku zimeisha, wengine mpaka sasa wana mvi, lakini ukiwaambia kuokoka wapi? Wameng'ang'ana tu na kapombe kapombe, anatembea na kibuyu, anaumwa kitandani, yuko na sigara. Jamani, siku zimeisha. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Amua kutafuta wokovu halisi. Wachungaji ni wasii, tuhubiri injili ya kweli. Kama ni mchungaji umeitwa na Mungu, piga injili ya kweli. Kama kanisa linakufukuza, acha likufukuze. Mungu atakuandalia sehemu nyingine. Kijito kikikauka hapa, Mungu atafungua njia nyingine. Kunguru akiacha kuleta nyama hapa, Mungu atafungua mahali pengine. Lakini usikae kulinda maslahi ya kazi yako. Umetumwa na Mungu, sio watu. Hubiri injili, mtumishi mwenzangu, ya kweli, ili watu waingie mbinguni. Amen. Kwa hiyo baada ya maisha haya kuna njia mbili, unaenda motoni au unaenda mbinguni. Njia mbili tu, ama mbinguni ama motoni. Ili uingie mbinguni lazima uokoke ukiwa duniani. Mbinguni kule hatuokoki. Sala za wachungaji na mapadri hazitakusaidia chochote. Uzikwe na umati wa watu kama huo haikusaidii chochote. Hata ukizikwa na mtu mmoja inatosha tu. Nani huyu mtu mmoja alikufa huko, nimeenda Marekani kule, nikaenda nikashuhudia mtu mmoja na watu wote wakifa wanatia moto, madhehebu fulani hivi, unachomwa. Hapa Tanzania yuko mwindi mmoja alichomwa hapo Dar es Salaam, wanakuchoma mpaka unateketea, unabakia majivu. Wako wengine bahati mbaya wanatafuta namna watakavyozikwa badala ya kutafuta namna watakavyookoka na kuingia mbinguni. Ukiacha hata kuzikwa haina faida yoyote. Usitafute kuzikwa, tafuta kuingia mbinguni. Dhehebu likikataa kuzika, achana nalo, salimisha roho yako. Amen. Mungu anachoangalia kwako ni kile kilichopo ndani, sio sura yako ya nje. Hii ya nje ni mavumbi tu, cha ndani ndio chenye thamani. Kikishaondoka kanyakuliwa, limwili litabaki hapa, litawanukia, watalizika tu. Amen. Watafanya nini? Watalizika tu, wala usihangaike utazikwaje. Oh, mimi nataka kuzikwa na mizinga. Hata ukizikwa na mizinga 7 ya polisi haikusaidii chochote. Unasikia tu puu. Wewe inakusaidia nini? Ulishaenda motoni siku nyingi. Huko anafarijiana puu. Nanka bwana jazikwa na embaga. Mbona unaegasha kile? Ni upofu tu. Amezikwa na mizinga, amezikwa na serikali, amezikwa na mkuu wa nchi. Inasaidia nini? Kama hujaokoka mwanamke mwanaume, unaenda motoni straight. Moja kwa moja. Wakati unapiga mizinga wewe zamani umeshakuwa mwenyeji, ulimi umesha kutoka kama mbwa. Unasema Lazaro, mtume mtu achome mche ya kidole aniburudishe ulimi wangu kwa sababu ninateswa. Unakaa kwenye hali ya kufa lakini ufi, unateseka tu milele. Yote yatakupata kwa sababu ya pombe, sigara, uasherati na uzinzi. Tuache leo. Amen. Na Mungu ataanza uponyaji wake kwa watu ikiwa utaacha dhambi. Leo unasikia mchungaji Robert anaombea watu wanapona. Unakuja hapa nikuombee, lakini huna nia ya kuacha dhambi. Kwa hata nikiomba kama huna nia ya kuacha dhambi hutapona. Amen. Ama utapona lakini ugonjwa utakurudia kwa sababu utarudia dhambi. Mungu anataka wale watu ambao hata wakiwa mbali kule wanasema Mungu, mimi ni mwenye dhambi, Nataka kutubu dhambi zangu. Haya maisha yanatosha. Naomba nimjaribu Yesu, auenda kabadilisha maisha yangu. Yesu atabadilisha maisha yako. Ukimaanisha utaokoka kweli na mbinguni utaingia. Amen. Lakini kama umekuja kufuata maombi, mimi nitaomba sasa hivi, nitaomba dakika chache. Lakini maamuzi ni ya kwako. Njia ya kwenda mbinguni ni ya kwako. Ukiamini leo inawezekana. Amen. Mshike jirani yako mgambile tugende mwiguru. Nagamba hata tugenda. Sawa sawa. Sasa kabla ya kukuombea, unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi, unataka kuzitubu ili upate nafasi katika ufalme wa Mungu. Kila mmoja weka mikono yako juu mbele za Bwana. Weka mikono yako juu kokote uliko, weka mikono yako juu mbele za Bwana. Haijalishi uko mbali au karibu, weka mikono yako juu kama umemaanisha. Alafu zungumza maneno haya pamoja na Askofu Robert. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Naomba unisamehe. Naomba uniokoe. Naomba unibadilishe. Sitaki dhambi tena. Sitaki dini tena. Nataka wokovu. Yesu nisaidie. Yesu nibadilishe. Nakuja kwako, nikaribishe katika jina la Yesu. Amen. Terenganja, terenganja wa Yesu. Baada ya kuokoka ni hatua moja. Hatua ya pili ni kusimama katika imani yako ya wokovu. Ukizaa mtoto ni hatua moja, kumlea mpaka akakua ni hatua nyingine. Kwa hiyo unapookoka, immediately baada ya kuokoka unahitaji chakula, unahitaji maziwa, unahitaji maneno ya Mungu yasiyogoshiwa ili upate kukua katika imani ya wokovu. Kwa hiyo unatakiwa kutafuta kanisa linalofundisha kweli neno la Mungu katika njia sahihi ili upate nafasi ya kukulia wokovu. Ikiwa utarudi kwenye dini yako na hivi hivi utaendelea na pombe zako na nani zako na bado haitakusaidia, utajikuta umeenda motoni. Kwa hiyo ukiamua leo, tafuta kanisa ambalo litakufundisha iliyo kweli. Itakutunza na kuhifadhi usiharibike kama friji inavyohifadhi vitu mpaka saa ya kunyakuliwa kwa kanisa. Mwenye masikio, yuko mchungaji wangu hapa. Yuko wapi mchungaji wa mahali hapa Linus? Mtumishi wa Mungu huyu amekuwa akipiga kazi hapa katika mji wetu wa Karagwe, amini wa Mabira. Kanisa letu liko hapa na hiyo ndio chanzo cha mimi kukuja hapa. Kama hayupo mimi nisingelikuja hapa. Lakini chanzo ni huyu kwa sababu yuko hapa. Tuna kanisa hapo mahali amejenga, katengeneza makaribisho yote mpaka tukaingia hapa, tukaingia na Kitwe. Kwa hiyo utaona nimeenda Kitwe kwa sababu yuko mchungaji, nimekuja hapa kwa sababu yuko mchungaji. Vijiji vingine nimevipita kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuendeleza neno lile, lakini hapa yuko. Kwa hiyo kwa watu wa Mabira ni wasii pale unapotaka kuisikia kweli, kujifunza, kusimama, yuko pastor hapa. Hebu tueleze kanisa letu liko wapi mtumishi?
Kanisa letu linapatikana pale chini kituo cha polisi. Ukipita barabara hii ya kuelekea Irega, pale chini ya kituo cha polisi maarufu panaitwa Chibira, mbaetwa kwa Kamaga pale chini. Ukiangalia hivi barabarani utaona kanisa limeandikwa Kanani Bible Church.
Amen.
Na hilo ndilo kanisa letu. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 1:30 hadi saa 5, pamoja na Jumatano ibada ya kuichambua Biblia na maombi kuanzia saa 9 hadi saa 11.
Wako rawai terenganja, terenganja. Unaweza usielewe sana kwa sasa, lakini ukinigwa huko na mapepo ukimbilie pale. Amen. Haya, zungumza tena.
Kitu ambacho nilikuwa nataka kukiongezea ni kwamba kanisa letu la Kanani, unavyomuona baba ndivyo na mwana alivyo. Ile miujiza utakayoona hapa inatendeka, hata ukifika pale chini katika ibada hizo utapokea hivyo hivyo ulivyoona hapa. Lakini zaidi ya yote ninapomalizia wakati huu ni kwamba Kanisa letu linatenda kazi kama ambulance. Kwa hiyo unaweza ukapata maombi popote ulipo. Kwa hiyo ukifika hapo unapokea na miujiza inatendeka. Bwana wabariki.
Sasa njoo kwanza mtumishi, ambulance ina namba ya simu. Wewe mbona una namba ya simu?
Namba yangu ya simu ambayo inatumika ni 075 77 32 947. 075 77 32 947. Bwana wabariki.
Haya, asante sana, asante sana. Sasa baada ya kusikia maneno mazuri kabisa kutoka kwa mtumishi, haya, kila mmoja weka mikono yako juu sasa, tunaomba. Yesu asante, kila mmoja kabarikiwe kwenye mkutano huu. Baraka za Bwana ziwafate kama kivuli. Kama kivuli kinavyofuata na baraka ziwafate. Hawakupona sasa, wengine wapone njiani, wengine wapone nyumbani kwao, wengine wakabarikiwe huko barabarani. Wafike nyumbani kwao na miujiza ya kutosha, zikawe ni taarifa njema kila kijiji na kila mahali. Baraka za Bwana ziwepo kwa kila mmoja mahali hapa. Roho zote zishindwe, roho zote zishindwe, zisipate nafasi kabisa. Roho za kichawi zishindwe, kai za giza zishindwe. Nafunga anga hili leo, wachawi wote wasipate nafasi ya kupaa juu. Yoyote anayeenda juu adondoke. Kila atakayebonyeza mitambo yao ikwame. Hata washangae barabara za juu zigongane na kuvurugika katika jina la Yesu. Wengine wadondoke kwenye nyumba za watu huko, wadhirike na kuonekana wazi kabisa kwamba watu hao ni wachawi. Yesu asante, kwa maana neno hili umesema katika Biblia, mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Tunafunga anga hili. Sema funga. Wachawi wakithubutu usiku wa leo watavunjika viuno, gari zao zigongane juu. Baraka za Bwana zipenye kwako, uitangulie safari hii kote njiani, kazi za giza zishindwe. Tunategua na kufagia kila mitego yote ya ibilisi na Freemason katika jina la Yesu. Anayetulani, anayekulani, anayetubariki, anayekubariki, Bwana akupe hata yale usiyoyaomba. Mungu akupe yale yaliyopungua kwako, akupe nguvu za kiume ambazo ni halali zitakazotumika kwa mkeo tu. Ikiwa utachepuka, viungo vyako vilegee kabisa katika jina la Yesu. Amen. Ukichepuka biashara yawa. Amen. Haya, yule mgonjwa alikuwa hapa, yuko wapi? Wameshamuondoa hapo. Yesu akufungue kabisa ya macho, uwe mzima, upofu usambaratike kwako katika jina la Yesu. Yuko mgonjwa mmoja alikuwa amemsogeza hapa, yuko wapi? Ameshafunguliwa, ameenda zake, ameyeyuka. Yuko wapi? Alikuwa na
Wamemchukua.
Alikuwa mfungwa minyororo hapa, yuko wapi? Haya, Bwana awabariki.